Relax. Haleluya. Tulia, jiachilie, relax, mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Na tukishajua ya kwamba yeye ni Mungu, atatukuzwa katika mataifa, atatukuzwa katika nchi. Wewe utakapotulia ukitafuta kumjua yeye, Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Yaani mimi nataka kuambia jamani, ni privilege kubwa sana kumjua Mungu. Hamna kitu relaxing, hamna kitu kizuri, hamna kitu sijui nikuelezeje kama kujijua, kujitambua ya kwamba unamjua Mungu na kwamba unataka kumjua Mungu na kwamba unataka kumtafuta Mungu. Nikupe swali moja hivi, kuanzia asubuhi, uwe mkweli tu ndani yako mwenyewe. Kuanzia asubuhi, neno Mungu limecross mara ngapi kwenye mawazo yako? Yaani toka umeanza shughuli zako, mara ngapi umesikia swala la Mungu, hata tukasema Mungu huyu, acha Mungu aitwe Mungu. Yaani yale katikati ya mawazo yako unasema lakini Mungu, Mungu ajabu sana. Unaenda unaenda kama alivyofanya siku ile kwa Waisraeli. We Mungu huyu mara ngapi? Jinsi unavyokaa ile mambo ya Mungu, Mungu, Mungu yanavyo cross kuingia katika fahamu zako, unavyotafakari vile, ujue ndivyo ambavyo kiwango unamjua Mungu na unamruhusu Mungu katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kujikuta toka asubuhi, hata tu kama wewe mfanya biashara, wewe umekaa unahesabu tu vicoins vilivyoingia, mara wa biashara wajaja tena, tuna tafakari habari ya mapepo na majini na wachawi zaidi kuliko hata tunavyotafakari Mungu. Yaani biashara haiendi, hey, wameshapajia mavi hapa kwa jina la Yesu. Yaani hawachawi wa mimi hapa tayari. Hey, mimi nakwambia watu sijui nini. Umemwona na yule. Utakapo dakika hata nusu saa kwenye akili unatafakari na nani aliyepita pita alikuwa anaangalia hapa. Ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale walio chuoni na huyu lecturer naye na hawa lecturer, yani toka asubuhi, yani wanafundisha haya, yani mtu unaweza kukaa, yani wanataka tusome tu. Wewe hakuna mahali hata pata cross kwamba Mungu nipe kutulia, Roho Mtakatifu nipe kuelewa, Mungu umesema nitakuwa kichwa sitakuwa mkia. Mungu, yani wewe ni kulalamika, ni kulalamika, ni kulalamika tu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wana wa Israeli walipolalamika katika kile kitabu cha Hesabu, walipotoka huko, oh, njia gani hii uliotuleta wewe Musa? Umetuleta kwenye njia gani? We Mungu akasema mmeshanichosha, akaleta vijinyoka pale. Sasa mkae, oh, nyoka. Kwani sasa utakuwa na nafasi ya Mungu? Wewe unarusha rusha miguu tu, nyoka, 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 nyoka. Oh, na wanauma na wanauna kufa nyoka. Mungu akasema, sasa Musa, watengenezee nyoka wa shaba.
Amen.
Ukishawatengenezea, mimi nakwambiaga Mungu mbabe, watengenezee nyoka wa shaba. Hapo watakapokuwa wanaangalia ile nyoka wa shaba hawatakufa. Sio kwamba nyoka walikuwa hawawaumi, walikuwa wanaendelea kuuma, lakini once unakaa Mungu, wewe ni Mungu, haya yote yanapita, umjue. Haleluya. Kwani Mungu alishindwa kuwaondoa wale nyoka? Si mara moja tu angesema kuanzia sasa nyoka toka, wangetoka. Lakini akasema nyoka wataendelea kuwepo, lakini ninachokitaka waniangalie mimi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mungu anataka tumjue katika viwango hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ufikie mahali pa kujua huyu Mungu ni nani.
Huyu Mungu ndiye aliyeniumba. Yeremia 31 na mstari wa 33 na 34.
Biblia inasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Haleluya. Hapa tunaona kwa habari ya kumjua Mungu. Anataka tumjue. Mimi nakwambia hakika kama hutajizatiti, hutafanya effort, hutafanya juhudi ya kutaka kumjua Mungu, utakuwa msindikizaji kwenye wokovu. Halafu utakuwa unatembea kwenye danger zone. Mimi nakwambia, Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa rahisi wewe kudanganywa. Haleluya. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli, ambao ni sisi, baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Anaweka ndani yetu sheria yake, anaweka ndani yetu utaratibu wake, amemuweka Kristo ndani yetu. Tutaona kwamba hata Mungu mwenyewe huwezi ukamjua bila Kristo. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea ukijua Mungu huyu wewe ni Mungu wako, mali yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na mimi nyumbani mwangu, ndaku zangu tukula tatu leo, piga ngapi leo, huko njaa itakako kuuma huko ndio utamjua Mungu. Anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumjue Mungu kwa kumtafuta. Anasema nitafuteni maadamu mnapatikana. Tukianza kanisani sasa tunafunga. Ukiwaambia watu moja kwa moja tunafunga siku 40, utawakosa. Majukumu yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunafunga 14. Tunazimaliza 14. Jamani, nani yuko tayari kuongeza 7? Baba zinaongezeka. Haya, mnakwenda. Mwaka jana niwafanya makono, niwaambia subiri, tumemaliza hizo mnazileta nyingi. Ehe, jamani, tumefika 21. Hivi tukipiga iwe mwezi je? Yeah, sasa wameshazoea, wameshaona raha yake. Wameona raha, wameona wepesi, wameona uwepo wa Mungu, tunapiga 30. Yaani zimebaki 10 tu ziwe 40. Naona nitumalizie. Haleluya. Wakitoka mama bwana, ndio tumezimaliza hizo 40. Haleluya. Ukimwambia mtu mwingine hajawahi hata kufunga, anahama na kanisa. Haleluya. Lakini Mungu anatafutwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni kwa wote, sio kwa mchungaji tu. Na swala la uhusiano wa Mungu na wewe sio swala la mchungaji, ni swala lako wewe binafsi. Haleluya. Mimi mchungaji, huyu mchungaji atafacilitate, atakuwezesha kwamba haya kwa labda hapa mmefunga kwa semina kama hii, kwa neno la Mungu mnavuka, mnavuka, mnavuka. Mnakwenda. Mimi huwa niko tayari mama, mimi na shida yangu. Haya sasa una shida, unafikiri hii shida amesema namna hii haitoki mpaka kwa kufunga na kuomba. Sasa mimi nitakusaidia, twende tatu.
Na tukishaenda 3, mimi niko na wewe, tunakutana saa 4. Saa 4 tukutane, haleluya. Tunaomba pamoja na wewe. Sasa ukikutana na Mungu pale mwisho unaona kwamba kumbe linawezekana. Na Mungu anaonekana na Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa mchungaji, kondoo ana shida huko machungani, unamwacha alale huko. Itabidi tu msombe hivyo hivyo, mbebe mburuzani mpaka mrudi wapi? Mfike nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo swala la kumjua Mungu ni la wote. Na kwa nini ni muhimu kumjua Mungu? Ni muhimu kwa sababu kwa kumjua Mungu, kwa kutafuta kumjua yeye ni nani, ndipo utalitambua kwa jinsi ya ufunuo lile pendo lake. Haleluya. Warumi 5:5 anasema natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Roho Mtakatifu anatuthibitishia lile pendo la Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri unavyomtafuta Mungu ndivyo unavyosikia. Jamani, lile pendo la Mungu kwetu sisi lina tofauti. Mungu ananifundisha, siku moja akanifundisha tena kupitia mwanangu mmoja. Nilikuwa natoka na kwenda kanisani, ilikuwa jioni. Sasa napita hivi kwenye chumba chake, kaacha mlango wazi, afu kasimama anaangalia dirishani, hata sio alikuwa na mawazo gani. Mungu akaniambia ingia kwake. Sasa nachelewa kanisani, ingia. Nilipoingia mle ndani, ghafla Mungu alinimiminia upendo ambao sijawahi kuexperience. Yaani nilikuwa, yeye ni mwanaume, mtoto wa kiume, lakini nilijisikia namkumbatia sana, namkumbatia, namkumbatia, yaani upendo, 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 upendo. Mwisho naweza kusema Mungu, hapo unanifundisha nini? Nilipofika kwenye, ilikuwa ibada jioni, nafikiri na hata ujumbe Mungu alibadilisha, akanipa hiyo 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa kwa sababu bado nilikuwa na mfuriko wa ule upendo wa Mungu, hata kuhubiri siku ile nilishindwa. Kila nikitaka kuhubiri nalia. Kila nikitaka kuhubiri nalia. Nalia, yani lile pendo Mungu jamani anatupenda, mimi nashindwa kuwaeleza. Lakini sasa hapa Mungu ananifundisha kingine, ananikumbusha. Wakati ule nafurika na nguvu za Mungu. Kwanza watu wakaona kama vile sasa mchungaji anachelewa, watu wakaanza mmoja mmoja wanaondoka. Serious. Muda mmoja alikwenda akarudi, akarudi wawili, lakini kanisa zima. Sasa Roho Mtakatifu ananikumbushia hapa kweli kwamba hawakuexperience, hawakusikia ule upendo wa Mungu ndani yao, wakaona ni kitu cha kawaida. Nikaanza tena kusikitika ndani ya moyo kwamba Mungu, sasa mbona wao wanaondoka? Akamalizia akasema hawanipendi mimi. So unaweza ukawa huko kanisani, lakini kumbe kwa sababu humjui na pendo lake hulijui, unamdharau. Bwana Yesu asifiwe. Unamdharau. Mara ngapi unaona na sisi wakina mama, hasa wenye mahandbag ya kina baba, mama, kwanza mtu anaanza kukaa, anasogea kwenye kiti pembeni, anarudi nyuma kidogo, anasogea, mwisho unamuona nje. Haleluya. Hasa wakati unanyatanyata hivyo, pengine Mungu alitaka kusema na wewe. Pengine Mungu alitaka kufungua mambo yako. Hatumjui. Haleluya.
Kwa nini tumjue? Tumjue kwa sababu tunahitaji kuijua hata sauti yake. Yohana 4, Yohana 10 mstari wa 27. Haleluya.
Sikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Haleluya. Kondoo wangu wanafanyaje? Na yeye anafanyaje? Mbona sauti yako? Mbona sina uhakika? Ndio maana watu wanasema sijui alikuwa Mungu, sijui alikuwa shetani, sijui mawazo yangu. Swala wa Israeli, kwa nini Yesu alitoa mfano huu? Waisraeli walikuwa wakifuga kondoo zao enzi hizo katika kama zizi moja, watu wengi wengi, makundi ya huyu, makundi ya huyu, makundi ya huyu, makundi ya huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wachungaji wanapokuja asubuhi, wana aina yao ya kuwaita wale kondoo. Wakiwaita, yeye anatangulia, wale kondoo wanajigawa. Wale wa kwake tu watakwenda, watamfuata. Wameisikia sauti ya nani? Siku moja niliona hata hapa huko vijijini, tu tulienda njia ya bali, makundi makubwa ya ng'ombe wanachunga pamoja, lakini ikifika jioni unaona mchungaji akishaenda hivi na ng'ombe wake wanamfuata, wa huyu wanamfuata huyu, wa huyu, wanajigawa wenyewe. Lakini sisi ng'ombe wametushinda. Unaweza ukakimbilia zizi la mwingine. Hatujaijua sauti ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitafuta kumjua Mungu, unafika mahali unamzoelea jinsi anavyosema na wewe, anavyosema na mimi. Muda anaosema na mimi sio muda atakaosema na wewe, sio kwa jinsi atakavyosema na wewe, lakini mimi namjua Mungu wangu. Kwa mfano, nikilala usiku, ikifika ndoto yoyote nitakayoiota kuanzia saa 10 za usiku na hasa 11 asubuhi, kama nimekaa nimeomba nimesoma neno, nikisikia usingizi mzito, najua Bwana anataka kusema na mimi. Najivutisha shuka langu nalala na Mungu anasema na mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikimwambia Mungu sasa niseme ujumbe gani? Mambo ya kwenda kutafuta jumbe zangu mimi sitaki. Na kweli sipendi. Na namwambia ukinikalia kimya, mimi nitawapigisha praise na kuabudu mpaka tunatoka. Hata nitatoa ujumbe gani jamani? Sitakuwa sio wangu. Utakuwa una maana gani? Hauna maana. Tutarukaruka tu, tucheze. Jamani tuabudu, tucheze, tuabudu. Nendeni na amani ya Bwana. Mungu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina washirika wangu hapo wawili. Yaani wao ni mashahidi. Mimi nikishalala Jumamosi kwa mfano, nikilala nasema nataka ujumbe, na Mungu akiona kichwa changu kimechoka ananiacha. Muda wangu ni ule ule. Ukifika muda ule au katikati hapa nitapata ujumbe, halafu nitauhubiri usiku kucha huku nimelala. Nikiamka naweza nisikumbuke yale niliyokuwa nahubiri, lakini kichwa cha habari nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye anawajua nyinyi, mimi siwajui. Naweza kutafuta ujumbe. Kuna kipindi nilikuwa na jumbe katikati kila siku. Siku nikamwambia Mungu, unajua sasa wewe unataka washirika wanikimbie. Mimi kila siku ni jumbe za kutandika tu. Mimi na mimi nataka za kubariki kama wengine. Unipe na mimi ujumbe wa kubariki bariki hivi. Kumbe Mungu anajua kipindi kile anaporarua, anajua kuna watu wanapita katika hayo maeneo wanahitaji kutolewa kana kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumjua Mungu ni muhimu ili ujue sauti yake. Kumjua Mungu pia ni kuzuri.
Upate amani. Hata mahali ambapo ungesikia hofu, ungeona kwamba sasa, lakini unasikia unatulia. Maana nimemjua Mungu, namwambia Mungu hili nalo litapita. Bwana Yesu asifiwe. Hili nalo litapita kwa sababu namjua yule ninayemtumikia. Halafu ukimjua Mungu ni rahisi kufanya partnership naye. Haleluya. Unataka kwenda kufanya biashara, anakwambia wewe nenda kauze vitunguu. Wewe unasema vitunguu vinauzwaga vingi pale, mimi nafikiri mimi huko nitauza karanga. Utarudi na karanga zako kila siku. Haleluya. Kwa hiyo tunataka kumjua Mungu kwa sababu hiyo, na unakaa katika uwepo wake. Ndio maana nikawaambia hivi, kuanzia asubuhi mpaka saa hizi ukijipima, habari ya Mungu yoyote katika kichwa chako imepita mara ngapi? Ile imepita mara ngapi? Kadri inavyopita unajikuta kwamba uko katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Mungu anataka umjue ili usivune zile baraka, zile ahadi za Mungu utazivuna kwa jinsi hiyo. Haleluya. Na lazima umjue huyu ninayemtumikia kweli. Musa alitumwa, nenda Bwana kawatoe nani? Wana wa Israeli huko kwa Farao. Akasema nimekusikia, nimeona na kichaka cha moto hapa kinawaka, lakini nikifika kule niwaambie wewe unaitwa nani? Niende tu, Mungu alinitokea kwenye kichaka, sijui akafanya nini. Maana kule Waisraeli pale Misri walikuwa na miungu mingi ya wale wa Misri mingi, na ilikuwa ina majina. Mungu wa jua, Mungu wa kuzaa, Mungu sijui wa maji, Mungu sijui wa mapenzi, Mungu sijui wa kitu gani. Yaani miungu ile yote ina majina. Sasa wewe unaniambia tu mimi niende nikamwambie wewe unaitwa nani? Niko ambaye niko. I'm always there. Mimi ambaye ndiye I am that I am. Hata Kiswahili chake kinashindikana. Hebu wewe tafsiri ile neno I am that I am. Mimi ndiye ambaye ndiye, hapa niko, yani nilikuwepo siku zote, whatever, lakini mimi ndio maana Yesu wakati wote naye anasema I am the way, I am sijui nini, I am I am, kwamba ndio yule yule. Nenda kawaambie hivyo. Kwa hiyo na wewe ujue kwamba huyu niko ambaye niko ndiye Mungu wako, na anataka umjue sio kwa akili zako. Fungua Waefeso sura ya kwanza mstari tuanze nafikiri wa 17. Wewe ndio mwenye maneno ya uzima, anayatamka, lakini sio kwa jinsi ya kufunua, lakini kwa uzuri wa Mungu. Yesu alipofufuka akasema mkanisubiri wapi? Galilaya. Mwambieni na nani aende wapi? Alijua Petro atachomoa. Alijua atachomoa kwa sababu atasema ninamwangaliaje huyu niliyemkana, tena alishanionya kwamba pepeto linakuja, Petro unapepetwa, yani kama vile usiwe na shida, mimi wa kupepeteka mimi. Haleluya. Ndivyo tunavyojiaminisha kwa Mungu. Mimi mhubiri, mimi mchungaji, mimi mama mchungaji, mimi mwabudishaji, atanipata wapi? Haniwezi. Yesu mpaka akamwambia na kuombea Petro, hakuwa hata anaelewa hayo maneno. Jamani, angeelewa asingemkana. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alijua, ndio maana amefufuka, anasema mkamwambie na nani? Petro alishajiendea kuvua samaki.
Lakini tuharibu tusiharibu, the love of God is still there. Atasema mwambieni na Lucy jamani, leo aende kanisani. Mwambieni na fulani naye aende, nitamkuta huko. Haleluya, haleluya. Hivyo ndio unatakiwa umjue Mungu. Haleluya. Usimjue Mungu kutokana na watu wanavyokuona. Usimjue Mungu kutokana na watu wanavyosema. Ndiyo nilizini siku ile, sio siri, kweli nilizini. Lakini sasa mbona Mungu mimi mdhambi, mimi nimezini jamani. Mungu akanisamehe, akanitakasa, akaniambia rudi kundini. Nimerudi. Hadi mnanikodolea kodolea macho, mzizi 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 mzizi. Ajidhani haya amesimama, angalia asianguke. Hallelujah. You need to know God in that way. Lazima umjue Mungu na rehema zake na huruma zake na hukumu zake. Mungu hataki watu wenye kiburi. Yuda alipogundua yeye kamsaliti Yesu, kwani angerudi akasema Baba nisamehe? Nafikiri asingemsamehe. Angemsamehe. Mbona alisema pale msalabani, Baba wasamehe hawajui? Sasa na Yuda si angekuwa hajui alilolitenda, Bwana Yesu asifiwe. Na yeye angekuwa kundi lile, yeye kabeba kamba. Hakumjua Mungu. Haleluya. Hakumjua Mungu. Mwaka 2022 Mungu anataka tumjue kwa namna hiyo. Haleluya. Napenda sana pale Yesu anatuombea. Hata sasa anatuombea. Asante Yesu kwa kutuombea kumjua Mungu. Tutaendelea kumjua Mungu kila siku inaitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili nimjue yeye. Paulo anataka sio kumjua tu, lakini na nguvu iliyokuwemo ndani ya kufufuka kwake na yenyewe niijue. Yaani ukimjua Mungu jua na vitu vyake vizito vizito. Haleluya. Sio tu ni kujua Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Sawa, we ni wangu wa uzima wa milele. We uzima wa milele umetokana na nini? Na ile nguvu ambayo ilikuwemo ndani yako iliyokutoa kaburini. Wewe shetani alifikiri amekumaliza, lakini kumbe ndio amejimaliza mwenyewe. Nini kimekufa ndani yangu? Namjua Yesu. Na wewe tumbo la uzazi uliyekufa ndani yangu, na kuambia kwa nguvu ya ufufuo wa huyu Yesu ninayemjua, fufuka ukalete mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nguvu ile ile iliyomfufua Lazaro ndio ile ile iliyomfufua Yesu. Hakuna ndogo wala kubwa. Nguvu ile ile iliyomfanya yule mama aliyekuwa na kansa miaka 12, maana kutokwa damu kwa miaka 12, kansa hiyo ya kizazi, kaenda kashika pindo, nguvu ikatoka ndani ya Yesu. Hiyo hiyo Mungu na mimi naitaka niijue hiyo hiyo. Nikishika pindo lako kwenye maombi, mimi nasema Bwana, wakati mwingine unakuwa kaa chizi tu, unaomba unasema sasa, unajua Bwana, natambaa kuelekea wapi? Natambaa kuelekea kwenye pindo la nguo yako, ndio nakuja huko Bwana. Hao wanaonikanyaga huko wakanyaga, mimi ndio nakuja Bwana. Shamba nimegusa hiyo pindo, achilia nguvu Yesu, achilia nguvu. That is faith. Hallelujah. Hallelujah. That is faith. Yule mama unafikiri huyu ndiye anamjua Mungu, huyu ndiye amemjua tena kwa kumsikia. Ni hapo hapo mlangoni alipokaa anasikia kelele nini? Kuna jamaa anaitwa Yesu wa Nazareti anafanya gani? Wewe watu wanakuona huko, akina Katumayo wanaona huko. Hey, viwete.
Wanatembea huko kweli. Sasa mimi natokaje hapa nimpate na adhabu hii niliona? Kasema potelea mbali, nitaondoka kwa imani, nitakwenda alimjua akiwa amekaa huku huku ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. You got to know God by yourself. Jua Mungu wewe mwenyewe. Yule centurion yule anaitwa nani? Jairus sijui nani. Anamwambiaje Yesu? Mwanangu anaumwa. Anasema basi tutakuja nyumbani kwako. Bwana, usije hata nyumbani. Wewe usije. Mimi nachojua wewe ukitoa amri yako hapa. Sasa wewe alijuaje? Sisi tunajua kwa jina la Yesu nenda. Wakati ule Yesu mwenyewe yupo. Sasa wewe unamwambia atoe tu amri. Yesu akasema sijapata kuona imani kama hii. Haleluya. Haleluya. Israeli nzima sijaona. Alimjua. Akasema nisije. Wewe semea hapa hapa. Haya, nalituma neno likamponya. Anakuja kuambiwa muda amepona, akauliza, unaona, anauliza saa ngapi? Saa ngapi alipopona huyu? Isije ikawa coincidence. Saa ngapi? Saa fulani. Muda ule ule. Haleluya. Anataka tumjue hivyo. Unajua tunayajua maandiko na tunayaacha kwenye Biblia. Halafu si tunaenda watupu watupu. Tunapokutana na kizaazaa, maandiko yapo kule, lakini kuya apply. Najua kutengeneza keki kunahitajika mayai, kunahitajika sukari, kunahitajika baking powder, kunahitajika na unga. Najua haya, katupikie basi ugali. Haleluya. Ugali, watu wanauliza sasa, walisema sasa sijui sikuweka baking powder yenyewe, sijui ndio ugali sasa. Tunatakiwa yani mimi Roho Mtakatifu kile ninachojisikia ndani yangu ulichonifundisha, naomba Mungu mkiachilie ndani ya mioyo yao, wakujue Bwana, wakujue Mungu, wakujue Mfalme wa Falme, kwa jinsi ya ufunuo na maarifa na hekima. Katika kipindi kigumu tunachokiendea, Mungu, tusiseme tu wakati tunakiri ni laini laini, wakati unaona kabisa kigumu. Sasa ili kiwe laini lazima uwe na imani. Ugumu upo, lakini ili kisiwe kigumu, uwe na kumjua Mungu, uwe na Mungu huwezi kumjua bila imani. Anasema kwenye Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Wale wamwendeao lazima wamwendee kwa imani. Tutashinda huu mwaka tukiwa na faith. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Orikapapase, orokokositata, rikapapantare, orikoposere, kopoposhaka, Holy Spirit, rikoposete, rikarapaparakoposete, rekoroboboshaka, simama tuombe, rikapapara kobosha, kantare koposira kapapantaro kobose, rekobobobobobobosikara koboseke. Jiachie, jiachie mbele za Mungu. Mungu anaachilia, Mungu anaachilia, Mungu anaachilia. Rekarabokorobosi, rekontarako bo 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 bo, rikapapantana kobose, rekorakobose, rikoroboboriantorobobose, rekarababariantokobose, rikoroboborianta, rikarababariantoroboshara, rekoboseke, rekarababariando, rekoroboshara, rekorobobose, rikantarababase, rekorobokontarababarikarababase, rikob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 o, rikoroboboriantarababase, Funiko. Neno lako linasema, Baba, ya kwamba huyu mwovu shetani amekamata fikra, amekamata fikra, Baba, akizuia nuru.
Unaokufanya ushindwe kumjua, unaokufanya ushindwe kumuona. Kila jambo ambalo limesimama mbele yako limekuwa kikwazo Mungu kuweza kusema nawe, Mungu kuweza kufunua macho yako. Mwambie Mungu akakiondoe. Wewe ndiye unayejua ni jambo gani linalokufanya ushindwe kuconcentrate, ushindwe kutulia mbele za Mungu, ushindwe kuachilia moyo wako kwa Bwana. Mungu, katika jina la Yesu, wewe unayegeuza moyo wa jiwe kuwa wa nyama, ninakualika leo ndani yetu Bwana, badilisha hiyo mioyo ya jiwe, ifanye kuwa mioyo